Haya, sawa.
Sasa wenyewe mmependa kufuata Uislamu, si ndio?
Yes.
Mmelazimishwa na mtu? Wenyewe mmeonelea mfuate Uislamu bila kulazimishwa na yeyote.
Yes.
Sasa mtainua kidole hiki. Sasa mtarudia nyuma yangu,
Yeah.
inua tu. Haya, semeni audhu, sema audhu billahi mina shaitani rajim.
A'udhu A'udhu billahi shaitani rajim.
Bismi lahi rahman rahim.
Bismillahi rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sasa semeni kwa Kiswahili, semeni nashuhudia kwa moyo wangu,
Nashuhudia kwa moyo wangu,
nashuhudia kwa moyo, kwa ulimi
nashuhudia kwa ulimi na kwa moyo wangu kwamba kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu
na kwa moyo wangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
hakuzaa wala kuzaliwa.
Muhammadi ni mtume wake,
Muhammad ni mtume wake na Yesu si Mungu, ni mtume Mwenyezi Mungu, wala si mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariamu.
na Yesu si Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala si mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariamu. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Basi jina
Kwanza wewe ulikuwa unashiriki kwa dhehebu gani? Kuna Katoliki,
Mimi kwa roho mia.
ulikuwa kwa Nomia, Oroho Nomia.
Yes. Ndio nikapeleka kwa circumcision nao.
Ulitahiriwa huko. Wanatahiri Nomia, wanatahiri.
Kata.
hata huyu ametairi
Okay. Okay. Na wewe ulikuwa kwa gani?
Winners Chapel.
Wewe ulikuwa kwa Winners Chapel.
Winners Chapel.
Winners Chapel.
Kwa Bishop na David Oyedepo kutoka Nigeria.
Oh, David Oyedepo. Anaitwa Oyedepo.
Oyedepo
wa Nigeria,
Nigeria. Oh.
Nigeria. Ni Bishop
Anaitwa ni Bishop.
Oyedepo.
Oyedepo.
Bishop ya kanisa ya
na hapa Kenya iko gani hiyo?
Ziko Winners Chapel ziko.
Winners Chapel ni branch mingi.
Oh, mkubwa ni huyo wa Nigeria. Oh.
Sawa, kwa hivyo ninyi sasa mmeshakuwa Waislamu.
Yes.
Na vile mmeshakuwa Waislamu, jambo la kwanza mjifundishe kusali. Hii ndio jambo la kwanza baada ya kukubali ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye anafaa kuabudiwa kwa haki ni mmoja, na ukakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wake, na ukakubali ya kwamba Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Jambo la pili sasa mjifundishe kuswali. Hii kujifundisha kuswali ni wajibu wenu.
Yes.
Na hii kujifundisha kuswali itasababisha mpende Uislamu, kwa sababu ukishajua kuswali hautakuwa na uoga, utakuwa tukija msikitini unaswali peke yako bila kuangalia mtu.
Yes.
Uislamu ni kati yako na Mola wako. Uislamu sio kati yako na mwingine. Yale ambayo unafanya, unafanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mola wako direct.
Direct.
Yes.
Uislamu si ati upitie kwa mtu ndio huyo mtu akupeleke kwa Mungu. Wewe vile saizi ushashuhudia, umekiri kwa moyo na ukatamka kwa ulimi ya kwamba anayefaa kuabudiwa kwa haki ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, kwisha. Na Mtume Muhammad ni mtume wake, Yesu ni mtume, kwisha. Jambo la pili mjifundishe.
Hata Musa pia yote, Israeli yote ilikuwa mtume.
Musa hawa kina Musa hao ni mitume. Huko mlikuwa mnadanganywa kwamba wanaabudu Muhammad. Mlikuwa mnaambiwa hivyo.
Yeah.
Hapa hatuabudu Muhammad, hapa tunaabudu Mungu, tunaabudu Mungu.
Mungu
Na Mungu wewe ni kati yako na yeye peke yake.
tu peke yake.
Kwa hivyo jina ulikuwa unaitwa nani kabla? Jina, majina yako yalikuwa nani?
Kabla
Kwa Yusuf Odhiambo.
Ulikuwa unaitwa Joseph Odhiambo.
Okay, yes.
Yeah. Sasa hivi umechagua jina gani?
sasa
Nataka Yusuf.
Yusuf, mashaallah. Sasa utakuwa unaitwa tu Yusuf Odhiambo.
Yusuf Odhiambo.
Hiyo Yusuf Odhiambo. Wewe ulikuwa unaitwa nani?
Kabla
Kabla uwe Muislamu
jina sawa.
Victor Odhiambo.
ulikuwa unaitwa Victor Odhiambo.
Sasa ni Mohamed.
Kwa hivyo saa hizi umechagua Muhammad, utaitwa Muhammad Odhiambo.
Mohamed. Victor ndio inatoka.
Ndio hiyo Victor tunatoa, unabaki na Odhiambo inabaki.
Odhiambo inabaki.
Huyu naye alisema Joseph Yusuf, hii haina neno. Naona, eh? Kwa hivyo mmesema mnatoka karibu na huu msikiti.
Yes.
Sasa nyinyi kitu mfanye bidii kusoma,
Kusoma pia bidii.
Tutafanya.
msome, tutaorganize, tutawaunganisha na mmoja wa huu msikiti mwenye anaswali hapa ili awafundishe jinsi na jinsi ya
Awafundishe imamu wa hapa.
Yeah.
na kitu yenye itawasaidia.
Kesho kujeni nitafundisha.
Huyo ustadhi amesema kesho atakuwa
Ataanza kuwafundisha.
Yeah, naondoka hapa, kuja hapa.
ya basi. Sasa wakati yako songa naye karibu, mpate mbili tatu.
Ndio. Four tu sasa.
Hakuna hesabu wakianza hawaanziki 5, 6, 7, wanaanzaga 1, 2, 3.
Yeah.
Mnamjua anaitwa nani?
Huyo anaitwa Sheikh Salat.
Salati, salati.
Salat.
Mi kesho tafundisha, leteni kalamu zenu na kitabu zenu.
Almaruf Sharif.
Leteni kitabu na kalamu.
Mtu wa Wajir. Mashallah.
Kitabu na kalamu mimi nafundisha siku ile, mimi nakaa hapo wote, vile naswali na vile nasoma, anajua kuandika Kiswahili ndio kila basi taandikia, anasoma, tasomesha tabaka nyinyi anajua.
Mashallah. Mashallah.
Kwa sababu sisi wenyewe nafanyanga makosa, mtu naingisha Islamu haifundishi, baadaye ndio kutoka dini wao wanasema huyu mtu hao watu si kwa sisi wenyewe ndiko na makosa.
Kweli kweli kweli.
Sasa vile mimi nakaa hapo, hata kama nyinyi mnaondoka kesho kujeni, mimi nakaa hapo saa yote inshallah. Haya, naende nyumbani.
Sawa, inshallah Muhammad, tumekukaribisha katika Uislamu. Yusuf, tumewakaribisha katika Uislamu.
Ndio
Mshikamane bidii sasa.
bidii sasa, jukeni
Na sisi inshallah kesho tutakuwa ni wenye kuondoka tukirudi makwetu.
bidii sasa
But wakati mwingine Mwenyezi Mungu akipenda bado tutakuwa ni wenye kurudi, na tukirudi bado tutakuwa pamoja.
atarudi.
Kwa hivyo Wakristo wengi wanataka turudi.
Ndio.
Watu wanataka turudi huko nje, watu wanasema oh, mrudi, msiende, msiende, msiende.
Mwezi wa saba Sheikh natakikana hapa, hata mimi iko hapa.
Hata wanasema ati tusikae sana, tusifike mwezi wa saba.
Tusipitishe mwezi wa 7. Isifike.
Mwezi wa takao wiki mbili hapo, mimi nakubaliana na
Inshallah, inshallah, inshallah. Haya, sawa, shukrani.
inshallah.
Haya,
Endeni kesho saa 5 kujeni.
haya, peleka hao kwa udhu hapo wafundishe.
Haya, kujeni kwa.
Kesho saa 5 jeni.
Peleka huyo awafundishe vile kushika udhu.
Yes.
Ya.
Hii sisi ndio dini yetu Sheikh, sisi wenyewe tafilisika hapo, ndio shida sasa kufundisha juu yetu, nyinyi kushaleta sasa.